Mwana wa Mungu aliye juu, nataka ujue ya kwamba Baba yako wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, Mungu wa majeshi, nguvu zake zinapita hata nguvu za miungu. Nguvu zake zinapita nguvu ya falme zote, iwe ni duniani, iwe ni chini ya bahari. Falme zote zinasujudu mbele zake. Soma pamoja na mimi kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 5. Biblia inasema, basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Eben-Ezeri hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagoni ikasalia kiwiliwili chake tu. Kwa hiyo makuhani wa Dagoni na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagoni hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagoni huko Ashdodi hata leo. Jina la Bwana likapewe sifa. Nataka ufahamu ya kwamba hawa walikuwa ni Wafilisti, waliiba sanduku la Mungu la agano wakalipeleka katika madhabahu yao. Walipolipeleka pale, palikuwa na kimungu kisanamu kidogo ambacho kinaitwa Dagoni, kifupi sana. Wakakiweka pale mbele ya sanduku la agano la Mungu. Ukumbuke kwamba pale juu ya sanduku la Bwana palikuwa na makerubi wawili. Ndani ya sanduku palikuwa na agano, I mean, amri 10 za Mungu ambalo ni agano la Mungu kwa Wanaisraeli kupitia Musa. Lakini walipoamka asubuhi walipata ile kisanamu chao kimeanguka, kimesujudu, kimelala kifudifudi mbele ya sanduku la Mungu la agano. Wakakiweka tena, wakakisimamisha. Kesho walipokuja kilikuwa kimekatika hivi vitanga vya mikono na pia kimekatika na kichwa, alafu kimelala chini, ni kiwiliwili tu. Ha, my God. Rabubosketelekiata mambrebedia kuteleperekedia kapre rontelika apeleakuza lavahadeliga. Naitabiria miungu yote ambayo wamepeleka majina yako, majina ya mme wako, majina ya watoto wako, majina ya biashara yako, huduma yako, popote pale walipokupeleka, hiyo miungu yao ikaanguke jinsi Dagoni alivyoanguka katika jina la Yesu. Ufalme wote wa giza ukaanguke jinsi Dagoni alivyoanguka katika jina la Yesu. Na kutabiria na mamlaka yote ya mbingu na uwezo wa Bwana ukiwa juu ya mabega yangu katika jina la Yesu. Kuna mtu anakombolewa, kuna mtu anatoka katika hayo madhabahu, kuna mtu anatoka katika hivyo vifungo kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jinsi walivyokombolewa wana wa Israeli, na pia nawe ukapate ukombozi wako kwa uwezo wa ajabu. Kupitia kifungu hiko unapaswa ujue kwamba Mungu ana nguvu, Mungu ana uwezo, Mungu ana mamlaka, Mungu matendo yake yanatisha. My God. Labo kayata bahadeligo sedabai ronde likayapaha krototo shkepeleka diakatele marakadia. Bwana Yesu apewe sifa. Dagoni kikaanguka chini na wakapata kuogopa na kumheshimu Mungu wa Israeli aliye juu. Bwana Yesu akapewe sifa. Hata nawe pia Bwana akalete utiisho kwenye kambi, kwenye madhabahu ya anga zote zinazopigana na wewe, wakajua kwamba Mungu wako ni Mungu aliye mwenye nguvu. My God, God bless you.